Haya, namna nyingine ya kugundua kusudi lako ni kupitia kuangalia vile vitu ambavyo vinaugusa moyo wako au vinauendesha. Nitumie hilo neno, vitu ambavyo vinauendesha moyo wako. Na hivyo vitu vina tabia hii. Wakati mwingine hausukumwi kuvifanya, unafurahia kuvifanya. Kama ambavyo Yesu alikuwa anafurahia mpaka wakati mwingine analetea chakula anasema si chakula changu ndicho hiki, nifanye kazi ya baba yangu nimalize. Niyafanye chakula changu ndicho hiki, niyafanye mapenzi ya baba yangu. Yesu anafurahia kazi mpaka anasahau kula. Alikuwa anafurahia kazi kiasi kwamba anakaa na watu siku tatu hawajala na yeye hajala, na hata yeye hajui kama hajala. Anaanza kuonea watu huruma. Kazi, unafurahia kazi. Halo. Vitu hivyo sasa angalia kwa mfano Yesu. Kulikuwa kuna mambo ambayo tayari yanauendesha moyo wake kuanzia akiwa na miaka 12. Ila sema siku moja wazazi wake wameenda kutoa sadaka hekaluni, wamefika hekaluni wanatoa sadaka, wakajikuta wameondoka wamemwacha Yesu hekaluni. Amekaa siku ya kwanza. Yesu hata sijui kama alienda kula. Mifungo kumbe alianza mapema. Siku ya pili amekaa. Ni anauliza maswali na kusikiliza. Luka sura ya 2 mstari wa 43. Haya, anasema na walipokwisha kuzitimiza siku za kurudi, maana yake hapa baada ya kutoa sadaka. Yule mtoto alibaki, yule mtoto Yesu, yule mtoto nani? Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu na wazee. Anasema na wazee wake walikuwa hawana habari. Mstari unaofuata 44. Anasema nao wakadhani kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa. Wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Mstari unaofuata. Nao walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Mstari wa 46. Ikawa baada ya siku tatu akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Haya mambo yalikuwa yameanza kuuendesha moyo wa Yesu kuanzia akiwa na 12 years, akiwa na miaka 12. Wakati mwingine mtoto wako unaweza kuona kuna vitu fulani anavifanya anavipenda, alafu wewe ndio unaanza kumkemea. Kwa sababu hapa alipofika, swali linalofuata kwa Mariamu, Mariamu alikuwa anajua Yesu ameletwa kwa ajili ya kuwa mwokozi wa dhambi za watu. Akamwambia hongera mwanangu, umejipata. Twende mstari wa 48. Mariamu anaanza malalamiko. Nao walipomuona walishangaa. Huu mshangao sio ule wa hey, kijana anauliza maswali na anasikiliza Yesu, kumbe ni msikivu. Kumbe angalia anauliza maswali ya hekima. Huu mshangao haukuwa wa hivyo. Huu mshangao ulikuwa ni mwingine. Sikiliza huu mshangao. Aliposhangaa mama yake, akasema, akamwambia mwanangu, mbona umetutenda hivi? Yesu, tabia yako sijaipenda mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona mtoto anapenda mambo ya Mungu. Hayo ndo mambo ambayo yametumwa yamuendeshe. Usimzuie. Tuchukulie mfano kwamba Yesu hakutakiwa kuanza huduma akiwa na miaka 30. Alianza na miaka 30 kwa sababu wazazi wake walikuwa wanamzuia. Kila akienda, kwa sababu hata alipokuwa mtu mzima alipoanza huduma, Biblia inasema kuna siku, niwekee Marko 3:21. Kuna siku walienda ndugu zake wanataka kumkamata kwa sababu alihisi amerukwa na akili. Yaani bado hii familia ilikuwa inamwandama Yesu. Anasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kufanyeje? Kumkamata mtu wa miaka 30. Akiwa na miaka 12 kamata, wanarudisha nyumbani. Alipofikisha miaka 15 ameenda hekaluni, kamata, wakarudisha nyumbani. Miaka 22 kamata, wakarudisha kwenye biashara, kwenye duka la useremala. Unataka uende wapi Yesu? Wakati wadogo zako wanatakiwa kusoma kama ambavyo wewe umesoma. Kaa hapa kwenye duka ufanye biashara, tuwasaidie wadogo zako. Ndivyo familia ilivyokuwa inataka. Na hakuwa na wadogo zake wawili. Alikuwa anawanao. Anasema walienda kumkamata maana walisema amefanyeje? Wakati mwingine mambo yanayoendesha moyo wako ukianza kuyafanyia kazi, kuna watu wataona umerukwa na akili. Na bahati mbaya zaidi, Yesu hata ndugu zake hawakumwamini. Ndugu zake, achana na watu wengine, ndugu zake hawakuamini. Na hao ndugu zake, kwenye ndugu zake kuna mama yake ambaye alimzaa kwa uwezo wa nini? Hawakumwamini. Luka sura ya 7 mstari, no, Yohana sura ya 7 mstari wa 5. Ndugu zake hawakumwamini. Ukiangalia Yohana sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka huu wa 5, utaona pale anasema ilikuwa imekaribia sikukuu ya vibanda, watu wakawa wanaenda kukusanyika kwa ajili ya sikukuu. Na sasa wakamwambia Yesu, Yesu, kwa nini usiende kule na wanafunzi wako? Wanafunzi wako wameshaenda na wewe unatakiwa uende. Haya, sema basi ndugu zake akamwambia ondoka hapo uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuitazama kazi zako unazozifanya. Yaani wanajua kabisa kazi za Yesu ni za tofauti. Haya, kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye anataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu. Mstari wa 5. Wanamwambia hivi, lakini ndugu zake pia hawamwamini. Yaani wanaomwambia hawamwamini. Sasa Yesu angeendelea kusema mimi najali swala la familia sana, asingeingia kwenye wito. Mimi najali kuwasaidia wadogo zangu sana, asingeingia kwenye wito. Hata wadogo zake walikuwa hawaamini wito wa Yesu. Ndio maana kila muda wanamrudisha kwenye biashara ya useremala. Wanamrudisha nyumbani. Wanamrudisha nyumbani. Inawezekana hiyo ndio ilikuwa sababu Yesu kuchelewa akaanza na miaka. Sisemi hivyo, lakini kuna taratibu za kisheria zilikuwepo kuhusiana na mtu kuanza hiyo kazi ya ukuhani. Alikuwa anatakiwa awe na umri wa miaka 30, awe amesoma vitabu sijui vya Torati. Na sasa vitu vyote ukifuata huo mchakato jinsi ulivyokuwa, utajikuta alitakiwa kuanza akiwa na miaka mingapi? 30. Lakini tuchukulie sasa alianza na miaka 30 kwa kuchelewa.
Kwa sababu akienda ndugu anapiga simu, mama anapiga simu, baba mdogo anapiga simu. Lakini ndio mambo ambayo alikuwa anaendesha moyo Yesu. Yesu ilifika mahali ikabidi awakatae. Kama ambavyo wewe kuanzia leo Mungu akusaidie uwakatae. Haimaanishi wakatae sio ndugu zako, lakini wakatae wasikurudishe nyuma. Wakatae wasikuondoe kwenye utumishi wako. Wakatae wasikuondoe kwenye kusudi. Kuna wakati waliwahi kuja Yesu akasema baba zangu, walimwambia tena mama yako na ndugu zako wanakutafuta. Yesu akasema mama yangu na ndugu zangu ni hao waliokaa hapa ambao wanaendeshwa na kinachoniendesha. Hawa ndio watu wanaostahili kuwa ndugu zangu, ambao wana kusudi kama ndio libeba. Na angalia Yesu alivyoweza kuacha wakina Petro, nadhani pia waliposikia hizi kauli za Yesu ameachana na ndugu zao na mama yake na ndugu zake, na hao akamwambia Bwana sisi tumeachana nao. Tumeacha baba, tumeacha mama, tumeacha mke, tumeacha vyote. Utumishi wa Mungu utakugharimu uache vyote wakati mwingine.